Tena katika kipindi chako kizuri unachokipenda cha neno la Mungu kutoka kwa mtumishi na mtumwa wa Kristo Yesu, Reverend Lawrence Mapunda. Hata kwenye channel yetu ya YouTube utaipata kwa jina hilo. Na kuletea maudhui ya hiki kitabu cha Faida 141 za kufunga na kuomba. Nimesoma vitabu vingi vya kufunga na kuomba, lakini sijapata ile content, ile maana halisi. Vitabu vingi sana vinasema mara ni kutesa mwili, vingine vinasema ili Mungu akusikie, vingine vinasema ni ili ili uweze kufanya nini, kumtafuta Mungu. Lakini Mungu alinifunulia kitabu hiki kwamba kwa nini huwa tunafunga na kuomba, na kufunga kulianza wapi, nani mwanadamu wa kwanza kufunga, utapata katika kitabu hiki. Na kufunga maana yake halisi ni kuadabisha nafsi, Kutoka 34, wakati Mungu anampa Musa amri zile 40, amri zile 10, alipofunga siku 40 mchana na usiku, na alipozivunja baada ya kukuta wana wa Israeli wameasi, Mungu alimwambia kwamba utahudhurisha tena nafsi huko mlimani. Kwa Musa alifunga siku 80. Kwa hiyo hiki kitabu utapata mambo mengi sana, na hiki kitabu utapata kwa nini watu nafunga, na kuna faida 141, na kila tabia inayokusumbua utakuta ichukulie siku ngapi na ufungefungeje ni katika kitabu hiki, wanzeje kufunga ni katika kitabu hiki, na kuna funga za aina ngapi ni katika kitabu hiki, na kwa kila tabia ichukulie siku ngapi ni katika kitabu hiki. Ni kitabu kizuri sana na hutajuta kununua hiki kitabu. Ni kitabu kizuri mno mno mno. Utanipigia simu na nifuatilie kwenye YouTube Reverend Lawrence Mapunda. Simu yangu ni 0754664398. Narudia tena, YouTube au Facebook Reverend Lawrence Mapunda. Simu yangu ni 0754664398. Mungu akubariki.